So kwa majina mimi naitwa Dr. Obedi Kiariro, ni daktari wa mifugo
Asante.
A F R I F A R M. Sisi kama A F R I F A R M tumeshiriki katika maonyesho ya Sabasaba pamoja na wafanyabiashara wengine ili kujaribu kutatua changamoto za wafugaji wa aina mbalimbali, ikiwemo wafugaji wa mbuzi, ikiwemo wafugaji wa ng'ombe, lakini pia tumeanza huduma za kusambaza viuatilifu mbalimbali kwa ajili ya mimea, viuatilifu kwa ajili ya wadudu, viuatilifu kwa ajili ya fangasi na vitu vingine tofauti tofauti. Kama A F R I F A R M tunatatua changamoto za wafugaji katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya chanjo na chanjo mbalimbali kwa ajili ya mifugo, lakini pia tuna vyakula mbalimbali kwa ajili ya mifugo, tuna madini kwa ajili ya mifugo, lakini pia tuna kemikali mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti magonjwa, lakini pia tuna vifaa vya aina yote ikiwemo mashine za kukamulia, ikiwemo vifaa mbalimbali kwa ajili ya kupimia maziwa na kila kitu ambacho unakihitaji. Yaani kwa ufupi, kama A F R I F A R M Africa tunaita one stop center, unapata kitu chochote kile ambacho unahitaji kwa ajili ya shughuli zako za kila siku za ufugaji. Kama mnavyoona hapa katika mabanda yetu,
Una swali lolote?
kama mnavyoona katika mabanda yetu, labda tuende katika kitengo kimoja cha madawa. Tutakutana pamoja na bidhaa mbalimbali tulizokuwa nao. Tuna hii dawa ambayo inaitwa Dectomax kwa ajili ya udhibiti wa minyoo. Wafugaji wa mbuzi, wafugaji wa nguruwe wanaitambua sana hii dawa kwa sababu inatumika katika udhibiti wa minyoo pamoja na wadudu wale wa nje, ikiwemo menji, ikiwemo pia kupe na visumbufu vingine mbalimbali. Kwa kama A F R I F A R M tumejaribu kuleta bidhaa hii bora kwa sababu tumeona kuna usugu sana wa bidhaa ambazo ziko katika soko muda mrefu. Kwa hiyo hii imeweza kutatua kwa kiasi kikubwa matatizo yanayotokana na minyoo, na hii inasaidia wafugaji waweze kufuga kwa muda mfupi, waweze kuuza bidhaa zao sokoni, kupunguza gharama ya ufugaji. Lakini hatujaishia hapo, tumeenda pia katika lishe. Katika lishe tumejaribu kusaidia wafugaji katika changamoto ya lishe kwa kuwapatia lishe bora. Sisi tunatengeneza vyakula vya mifugo ikiwemo ile pale ambayo inaitwa Range Cube kwa ajili ya kuongeza, kwa ajili ya kunenepesha, lakini pia tuna Dairy Cube kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa maziwa, lakini pia tuna madini mbalimbali. Hii niliyoshika hapa ni hiyo kwa ajili ya madini mbalimbali kuhakikisha kwamba mifugo yetu haikosi calcium wala haikosi magnesium. Lakini pia kama A F R I F A R M tuna madini ya unga ambayo yanachanganywa kwenye unga. Kama mfugaji hana uwezo wa kununua vile vyakula ambavyo vishachanganywa tayari, basi anaweza akachukua madini moja kwa moja na kuwapatia wanyama wake. Lakini pia tumetambua umuhimu wa maziwa, kwamba maziwa yale yanayopatikana kwa ile mifugo yetu tuyatumie kwa ajili ya biashara na kupata pesa kwa ajili ya uendeshaji wa mashamba. Kwa hiyo tumeleta maziwa mbadala pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watoto wanaozaliwa hawatumii maziwa ya mama, bali wanapata yale maziwa na wanakuwa na ubora ule ule, wanakuwa na ukuaji ule ule ambao uliotarajiwa. Kwa hiyo yale ni maziwa mbadala ambayo mnyama kama mbuzi, kondoo, ng'ombe na wanyama wengine wanatumia kwa siku zile za kuanzia wiki ya kwanza na kuendelea. Badala ya kutumia yale maziwa ya mama unatumia haya, inakupunguzia wewe gharama ya kulisha wale wanyama, lakini pia inakusaidia upate faida kwa kuuza yale maziwa yako ambayo unazalisha shambani. Kwa ufupi, A F R I F A R M imejikita sana katika kutatua changamoto zote za wafugaji katika nyanja zote kama nilivyosema. Lakini pamoja na hayo yote niliyotaja, A F R I F A R M tuna vifaa bora na nyenzo za kisasa kwa ajili ya ufugaji. Kwa mfano pale tuna mashine za kukamulia maziwa, badala ya kutumia mkono ambao hautaweza kumaliza maziwa yote, unatumia hizi mashine kwa ajili ya kukamulia. Mashine hizi hazimuumizi ng'ombe, mashine hizi hazitoi kelele, na mashine hizi zina ufanisi mkubwa katika kukamua, unahakikisha kwamba maziwa yote yanaisha na bei yake ni rafiki. Hii unayoona mbele yako ni mashine kwa ajili ya kukamua ng'ombe wawili kwa wakati mmoja, lakini pia tuna mashine kwa ajili ya kukamua ng'ombe mmoja kwa wakati mmoja. Hatujaishia hapo, tuko pia kwenye ulinzi wa zile mali za shambani. Kwa hiyo tunatengeneza pia fensi za umeme. Tunatengeneza fensi za umeme na fensi za kawaida kuhakikisha kwamba ulinzi wa wanyama unafanyika. Tunalinda wanyama wako dhidi ya wale wanyama wakali kama wanyama pori, lakini pia wanyama wa majirani ambao mara nyingi wanaingia kwenye mashamba na kuharibu mazao, lakini pia tunatumia kwa ajili ya kudhibiti wanyama mle ndani ya shamba, kuhakikisha kwamba leo kama kila eneo hili wakimaliza nyasi ndio wanaenda kwenye eneo lingine, sio wale sehemu yote. Kwa hiyo A F R I F A R M ni kitengo ambayo imejitosheleza kwenye huduma zote za mifugo pamoja na kilimo. Asante sana, nawakaribisha sana A F R I F A R M.
Asante.
Endeleeni kufanya kazi pamoja na sisi.
Asante.